Habari mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika kipindi cha kupendwa cha My Movie kinachokujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4 kamili. Leo tena bwana, tuna movie nyingine ambayo tumekuandalia, utaenjoy, natumaini utafurahi. Weka zako juice pembeni, kisa usisahau sana popcorn. Ndani ya kodi kuna movie. Wachambuzi watatuambia ndani ya kodi movie gani leo, watatujuza, watatupa nani alihusika, nani alicheza sini nzuri, sini ipi inatuletea ladha zaidi katika movie yetu. Usikae mbali nasi, kwani utakuwa nami mtangazaji wako Christina Felician pamoja na Godbless na Anti. Jamani, wageni wangu, pole na uchovu wa safari mpaka mmefika hapa.
Asante.
Ndani ya kodi nani leo anatufungulia?
Bwana, leo tupo na movie inaitwa Black Panther. Black Panther bwana ni movie ambao kiuhalisia inaelezea uhalisia wote wa Afrika au makabila ya Kiafrika, lakini hasa hasa Western Africa, kwamba kule Nigeria, Togo, Ghana, kule makabila mengi ambayo yanatoka hapo ndio yameelezewa kwenye Black Panther. Black Panther movie yake ya kwanza imetoka 2018, main character akiwa anaitwa Chadwick Boseman ambao Mungu amrehemu, ni marehemu kwa sasa. Na movie ya pili imetoka 2023, 2023 Januari ndo movie ya pili imetoka, ambao imeunganishwa na matukio fulani fulani ili kuiweka movie iwe moja kutokana na Chadwick Boseman kufa. Kwa hiyo imeunganishwa tukio fulani fulani ambao sini itakuja kuelezewa hapo baadaye ili kuwekwa movie moja.
Mtazamaji wa UoI Digital, natumaini mpaka hapo utakuwa unajua ndani ya kodi kuna movie gani. Ndani ya kodi tuna movie inaitwa Black Panther. Tunaweza tukasema Wakanda Forever. Salamu ya Wakanda bwana ilikuwaje? Aneti na Mbuzi.
Salamu ya Wakanda ni hivi, Wakanda forever.
Aneti, ni sini gani ambayo kwenye movie ya Wakanda utasema Black Panther ilikuwa ina mvuto kwako kiasi kwamba ikakushawishi ukasema that is the best movie?
Movie zipo sehemu nyingi, lakini sehemu kubwa kabisa ambayo nilipenda nikasema yes, Of course, ni ile sehemu ya mwisho ambapo sasa unaenda kupigana kati ya Namor wale wa majini na Black Panther wenyewe huko katika upande wa Wakanda.
This is movie. Namor?
Na pale ambapo sasa Shuri akapata wakati anapigana nani na Namor, mpaka baadaye akaamua nisimuue, kwa nini tuwe maadui?
Na Namor.
Inabidi tuwe marafiki. Na pale wakati wanavamia wale samaki wanaitwaje wale kama usafiri wao nyangumi, wanapotoka pale kule kutoka majini kuja upande wa juu sasa kwenda kupigana na ambao wapo ndani ya meli wanavyopaa.
Nyangumi. Polisi wao. Hakuna movie ambayo inaweza kukufurahisha na kukupa utamu kama ile pale.
Yeah. Yani of course, yani
Ila usisahau kwenye Namor na Shuri. Shuri ndo alishinda. Namor akaamua kusurrender mwenyewe. Akaona kwa nini tuwe maadui, tufanye vitu vingine viendelee.
ndio
Godbless, ile scene unaizungumzia vipi?
Ile scene kwa upande wangu bana ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa ni nzuri sana maanake inaonyesha uhalisia kwamba hata kimaisha ya sasa kwa nini watu tusijenge urafiki mzuri ili tu gain kitu kuliko tuwe maadui tutofautiane katika vitu fulani fulani. Naona pale Shuri aliposhinda alisema we don't have to do this, kwamba kwa nini tuwe maadui wakati tunaweza kujoin watu wetu. Ukiangalia kwenye myth za series, ukiangalia Wakanda ambao nanilia kule nchi yao ya Wakanda, ukiangalia na pia ukiangalia kule Talokan ni moja ya nchi ambazo kiukweli ki army based ni strong sana ukiziangalia. Kwa nini sasa tusiwe marafiki tuwe, yani kwa nini tusiwe marafiki ukiachana na maadui?
Yeah.
Ili manake ukiangalia zile kwa teknolojia ilivyoendelea Wakanda na ukilinganisha na dunia yetu ya sasa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa.
Yani tuseme yani ni wameendelea sana. Hata ukija kwa Talokans ambao wenyewe hawana teknolojia kihivyo, lakini ukiangalia ki army based wameendelea sana, kwamba wanajeshi wao kwamba wana super strength ukiachana na masoja yetu wa sasa hivi hawa.
Wenye vitambi.
Ndugu yangu.
Kitu kingine mtazamaji wa UoI Digital, nataka utuambie wewe scene ipi ilikufanya ukaenjoy ukasema kweli Wakanda Forever ni movie ambayo ina trendi, ina vitu vingi, ina kila kitu ambacho kinaweza kukufanya ukaenjoy kwenye movie. Aneti, ile scene ya kwanza ambayo alituletea kulikuwa na kama kumkumbuka Black Panther wa kwanza, ilikupatia ladha gani wewe katika movie?
Ile sini iliwekwa ili kuunganisha kati ya movie ya kwanza ambao na movie ya pili, kwamba kile ilikuwa kama kiunganisho kwamba huyu alikufa, sasa tunategemea kupata Black Panther wengine.
Na movie ya pili, Black Panther mwingine. God bless.
Ndio.
Tunaenda kwenye Black Panther mwenyewe ambapo alichaguliwa kuwa ni Shuri, si ndio? Alichezea haki kwa ile character kwa Black Panther
Kusema kweli watu wengi hatukutegemea. Ndio hapo unakuja kusema wanawake wanaweza bwana.
wa kwanza kike. Yeah.
Kwamba
Hatutaki kuwezeshwa kazi.
wanawake wanaweza, manake ilikuwa yani sisi watu wengi tulivyokuwa tunategemea kama sisi ma movie spoilers tulikuwa tunategemea kwamba Michael B. Jordan ama Killmonger, manake atukuonyesha alivyokufa sahihi, tulitegemea ndo atakuwa Black Panther, lakini tunakuja kumuona Shuri. Shuri nasema kweli ameitendea haki ile character, lakini ukiangalia alivyokuwa na driven by rage, yani ile anga yake ilivyokuwa na mdrive kufanya kitu fulani, inaelezea uhalisia kabisa kwamba ukikasirika, ukipata machungu au majonzi ya msiba fulani, unaweza ku driven by rage, lakini kitu ukija kuokolewa, ndo maana wanasema katika maisha yetu ya kawaida ni bora uongee na mtu kitu kuliko ukifiche moyoni. Maana ukiongea na mtu kitu ile rage inaweza katoka. Shuri alivyoshauriwa, ukija kuangalia alivyomkumbuka mama yake Queen Ramonda kabla hajafa, akaja yani ile rage ikapotea. Ndio maana pale mwishoni tunaangalia kwenye scene ya mwisho kama alivyosema Annette hapa kwamba kwa nini tusiwe marafiki tuwe maadui. Alimkumbuka mama yake kama unakumbuka.
Yeah.
Alimkumbuka mama yake, ndio maana scene ikaja kama vile kwamba kwa nini tuwe maadui tusiwe marafiki, tujenge kitu fulani.
Kwamba wao walitaka kutoa uadui, watengeneze urafiki. Mwisho wa siku urafiki unatengeneza vitu vingi sana mtazamaji. Unaweza ukakuta leo mimi na shida, wewe una shida, ila kesho utakuwa na shida, mimi kesho kutwa nitakuwa na vitu vingine.
Naomba niongezee hapo. Na pale Shuri aliposema vile kwamba alimkumbuka mama yake, aliona kabisa nimempoteza mamangu mimi kutokana na uadui uliopo.
Yeah.
Kwa mfano sisi hapa na kina Namor tungekuwa maadui, Queen Ramonda asingefariki.
Yeah. Ndio.
Kwamba ukiwa na maadui wengi mwisho wa siku unatengeneza vitu vingi vibaya. Kwa hiyo tukiwa marafiki tuta create kitu kimoja.
Yeah. Hapo hapo kwa Queen Ramonda. Ile sini mimi kwa kweli ilinitoa machozi, maana sikutegemea kama Queen Ramonda ndo angefariki vile, yani ghafla tu pa nikashangaa namuona anaelea kwenye maji. Yani ilikuwaje kilichopelekea mpaka Queen Ramonda akafariki?
Kilichopelekea Queen Ramonda kufariki kwamba lakini pale yani ambaye atakuwa kufariki alikuwa kuwa Queen Ramonda. Itakuwa yule Young Genius ndio fanyeje afariki, lakini Queen Ramonda aka sacrifice maisha yake ili Young Genius aweze kusurvive.
Fariki.
Ndio maana hata pale unavyoona wale wakina Namor kutokea upande wa majini walivyokuwa wamevamia Wakanda mpaka pale kioo kapasuka maji yakawa yanaingia, Queen Ramonda akajitosa kwenye maji kwenda kumuokoa Young Genius. Mwisho wa siku yeye akashindwa kupata pumzi vizuri, maji yakawa amekunywa mengi akafa. Lakini hakufa kwa sababu yeye itakiwa kufa Young Genius, lakini ajitoa yeye maisha yake kwa ajili ya kufanyaje, kumsaidia Young Genius.
Mtazamaji wa UoI Digital, mpaka hapo hatuna cha ziada bwana. Tutapata mapumziko mafupi, tukirejea tutakwambia adui wa movie ya Wakanda Forever alikuwa nani na je, ni kweli alichezea sini vizuri? Endelea kuwa nasi.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumerejea baada ya kupata tangazo fupi kutoka kwa wadhamini wetu wa Chuo Kikuu cha Iringa ambapo wanatoa kozi tofauti tofauti ikiwepo journalism, procurement, tourism na vitu vingine mbalimbali. Tumerejea bwana, nataka tujue nani alicheza sini nzuri hasa katika sekta ya uadui. Gondibus. Katika sekta ya uadui katika movie ya Wakanda, nani aliplay part vizuri kiasi cha kwamba unaweza kusema ya, huyu ndo alikuwa adui wa movie?
Wapo kama watatu, lakini mimi nitamuelezea mmoja ambao jina lake halisi anaitwa Tak. Yaani yule pale anaitwa Namor au jina lake kirefu anapenda kumuita Ernenyo Senamor. Ernenyo Senamor bana inamaanisha kwamba ni mtu ambao ana rage, ni mtu mwenye hasira, ni mtu ambao ana kisasi binafsi. Ndio Ernenyo Senamor, lakini kifupi chake walikuwa wanamuita Namor. Kwamba yeye mwenyewe alisema kwamba watu wangu wananiita Shepherds of God, kwamba ni mtu fulani ambao watu wake wanamuona kama ni mwokozi wao.
Yeah.
Lakini enemies zangu wananiita Namor, kwamba ni the killer au mtu mwenye rage au mtoto, au wanapenda kusema mtoto ambao ana moyo, mtoto ambao ana huruma.
Manake ukiangalia pale kuna scene fulani hivi tulikumbushwa nyuma kwamba mama yake alipokufa alipata hasira sana, akaenda kuwaua watu wa ardhini. Sasa Ernenyo Senamor na pia ukiachana na Ernenyo Senamor kuna dada yake anaitwa Namora. Namora naye ni amecheza scene nzuri sana ya uadui kumsupport nani? Namor kaka yake.
Kaka yake.
Ukiachana na Namora kuna Atuma. Atuma ni yule alikuwa general, alikuwa na nguvu sana ambao ukiangalia alikuwa nemesis na Okoye. Okoye kila akijaribu kama kwa mfano pale nanilia Iron Heart au Riri Williams alivyotekwa kule mjini, alivyochukuliwa na Shuri. Ukiangalia pale nani Okoye alijaribu kila njia lakini alishindwa, maanake mtu alikuwa strong sana. Kwa wazungu wanapenda kuita super strength au nguvu za ajabu, mtu mwenye nguvu za ajabu. Ndio.
Tunakuja kwenye nchi ya maji ambayo ilikuwa kiongozi wao alikuwa Namor. Nini kilipelekea wao kwenda kuishi ndani ya bahari na sio nchi kavu tena?
Ukiangalia nchi yao ilikuwa inaitwa Talokan. Sasa walipata ugonjwa ambao sisi sasa hivi tuna kwa Kiswahili zaidi tunapenda kuita tetekuwanga. Walipata zile tetekuwanga. Baada ya kupata zile tetekuwanga wakaliona ua fulani ambao ua fulani hiyo ndio tunaitwa vibranium. Walivyoitwanga, walivyokunywa, kila ukiangalia pale kuna kijiji kizima wakazimia.
Yeah.
Sasa pale waliota hizi gills ambao wanapenda kuemea samaki. Kwa hiyo walivyoota zile gills ambao wanapenda kuemea samaki, wakashindwa kuhema nchi kavu. Wakaenda kuhema na lia.
Ikabidi waende kwenye maji.
Sasa tunakuja kuona walivyompata Namor pia. Namor yani amezaliwa nchi kavu ukiangalia. Lakini baada ya mamake alikunywa ile baada ya mamake alivyokuwa na mimba. Kwa hiyo Namor akawa na uwezo wa kuhema both nchi kavu na majini, na pia akaotwa mabawa fulani ambao alikuwa anamsaidia kupaa.
Na kwenye maji pia.
Ukiangalia alikuwa hatari sana kwenye anga.
Kwenye kupaa ilikuwa inakuja kama sha.
Na yeye mabawa yalikuwa ameota kwenye miguu hivi.
Yeah.
Sio mgongoni.
Akitokea kama samaki.
Ile pia ni creativity nyingine kwa sababu tushazoea kuona wengi wanaopaa na kuona mabawa mgongoni, lakini kwenye movie ya Wakanda tuliona kwamba mabawa yakiwa kwenye miguu, tena miguu yote miwili, mabawa manne yani tunaweza tukasema upande wa kulia na kushoto, upande wa kulia na kushoto. Tunakuja kwenye maisha ya wananchi au tuseme watu waliokuwa wanaishi kwenye nchi ya Wakanda. Maisha yao yalikuwaje? Sababu wao walikuwa wanaonekana kama wana science kubwa sana kuliko hata sasa hivi.
Yeah, kwanza Wakanda inazungumzia nchi ambazo zinapatikana Western Africa. Western African countries, ukiangalia Ghana, ukiangalia Togo, ukiangalia pale nchi za West Africa sana, unaangalia makabila yao mengi ndio yalikuwa mule. Ukiangalia teknolojia iko mule ni advanced countries, kwamba wenyewe wazungu walikuwa wanapenda kuita third world countries kabla hawajajua kwamba nchi ya Wakanda imefichwa ndani yake. Lakini ukiangalia ni imeendelea sana kiteknolojia, kwamba ukiangalia AI system zipo juu sana, ukiangalia teknolojia yao ya mawasiliano ipo juu sana, ukiangalia ndege zao hata miaka 50 baadaye unaona kabla hatujaendelea kivyo.
Yeah.
Ukiangalia mtu mkubwa sasa hivi nani Elon Musk anatengeneza nanilia ndege za kupaa juu, lakini wenyewe wanazo tena zilizoendelea zaidi ambazo zilikuwa nzuri kwanza na zihitaji vitu vingi zaidi kwamba kupaa juu.
Zilikuwa nzuri kwanza. Yeah.
Ukiangalia zile nchi sasa, utajiri wao umetokea kwenye vibranium. Sasa hilo ua ambalo Namor alikunywa wenyewe akaingia kwenye maji, lenyewe sasa utajiri wao umetokea kwenye vibranium ile pale, ambao vibranium wenyewe wanavyosema kwenye ile movie ambao Marvel Studios wanatuambia kwamba ile movie vibranium unaweza kuiweka kwenye silaha yoyote, yani silaha yoyote unaweza kuifanya silaha yoyote, ambazo ukiangalia silaha zao zote kubwa pale, hata ile suit ya Black Panther mwenyewe imechajiwa na vibranium. Yeah, kwa hivyo.
Tunaweza tukazungumzia historia kidogo, japo hii ni ya kusikitisha na inaweza ikatuumiza wale ambao ni wapenzi wa movie. Tunazungumzia movie ya Black Panther. Tunataka tumjue Black Panther alifariki kwa ugonjwa gani na nini kilisababisha akafariki kiasi cha kwamba hatukumuona kwenye Black Panther ya pili. Aneti, kipi kilimpelekea Black Panther kwanza akafariki?
Kwanza hiyo yani, kwanza ni tukio la kusikitisha. Tuanzie hapo. Pili, kilichopelekea Black Panther kufariki katika, tukiachana katika ulimwengu wa movie, tuingie katika ulimwengu wa kawaida, alikuwa na saratani ya utumbo mpana. Umeona? Ile saratani ambayo huo ugonjwa wake hakuweka wazi kwa watu, alikuwa anauficha. Na ukizingatia pia akati anakuja kuigiza Black Panther, bado alikuwa yuko kwenye matibabu na bado ana huo ugonjwa wa saratani.
Ya
Mwisho wa siku ndio hivyo tukashangaa amekufa. Wengi tukajua amekufa ghafla, lakini kumbe ni ugonjwa wake kutokea muda mrefu.
watoka muda mrefu ambao alistruggle nao ndani ya miaka 3.
Yeah. Ukiangalia katika Black Panther ya kwanza waliingiza dola bilioni 1.3, ambacho kitu ambacho kutoka kwenye kampuni yao inaitwaje ile ilikopo ni kwa mara ya kwanza, ndio maana wakapokea tuzo mbili kwa mara ya kwanza kutokana na hiyo movie ya nini ya Black Panther, kwamba alicheza vizuri uhusika wake aliuvaa.
Ya Marvel.
Haya, tunakuja kwa aliyetuzalishia movie, maana ametufanya tukanganyike, tuje huku turudi huku, mabawa miguuni sio mgongoni. Nani amezalisha movie ya Black Panther ya pili?
Kwa uhusika napata kusema ni Mwafrika mweusi wa kwanza au Black American wa kwanza kuproduce movie na kuingiza hela nyingi sana. Ukiangalia kama ya kwanza zote mbili, sio moja tu. Ya kwanza imeingiza bilioni 1.3, ukiangalia ni hela kubwa sana. Na director ni alikuwa Black American na akafuata utaratibu ule ule wa Kiafrika. Lakini pia kulingana na ile movie, migogoro ilitokea baadhi ya makabila ya Afrika na Marvel Studios, lakini baadaye wakaja kuisolve. Manake sio kama makabila yote iliportraywa kama yalivyo kihalisia, lakini alisema yeye mwenyewe anacholenga ni kulenga utamaduni wa Kiafrika, lakini hata kama amekosea aliomba radhi kwa yale makabila, lakini alichokuwa analenga yeye ni kulenga utamaduni wa Kiafrika ambao ni Western Africa kiujumla.
Jina lake ni Rihanna. Mzalishaji wa movie bwana ametupa vitu tofauti, vionjo tofauti tofauti, lakini nisisahau kwamba kulikuwa kuna Mwafrika mle ndani ambaye alienda kumwokoa Shuri. Yule unamzungumziaje? Sababu ni Mwafrika unajua.
Yule pale anaitwa Lupita Nyong'o, katokea Kenya na anaishi Marekani, ni mmoja wa maactors bora sana, lakini kwa jina la movie alikuwa anaitwa Nitea, kwamba alienda kumuokoa Shuri kutoka kule kwenye utawala wa maji ambao Talokan kule alienda kumuokoa. Lakini tukizungumzia ni maakta wachache sana wanapata nafasi ya kwenda, yani kutoka Afrika au East Africa kwenda mbele na kufanya vizuri sana kama Lupita Nyong'o.
Mtazamaji wa UoI Digital, mpaka hapo hatuna la ziada. Najua umefurahi na umeenjoy kipindi chetu cha My Movie. Umejua nani alicheza wapi, mhusika yupi alicheza nafasi yake, kipi kilivuma au kipi kilikuwa bora katika movie ya Wakanda Forever. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare katika chaneli yetu ya UoI Digital. Ulikuwa nami Christina Felici, God bless pamoja na Niti. UoI Digital, habari ya kidigitali.